Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti. Ungana nami sambamba katika kila video kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Moja miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi huwa wanavizungumza ni afya ya akili. Afya ya akili bwana, watu wengi wanafikiri labda ni mtu ambaye ana tatizo hilo la afya ya akili mpaka uonekane mtaani, unafanya vitu ambavyo si vya kiungwana. Kwa lugha nyepesi wanasema wale ambao wanahisi wana ukichaa, lakini tuna watu wenye matatizo hayo huku mitaani na hatufahamu, lakini kiuhalisia matendo yao yanaonyesha dhahiri kabisa ni miongoni mwa watu wenye matatizo hayo. Mmoja wapo kiuhalisia kwa hiki ambacho kinaendelea kufanyika ama kinachofanywa na moja ya mastaa wa kongwe kabisa H.BABA, nadhani inaweza ikawa ni dalili moja hapo. Baada ya maneno mengi ya ukimya wa Diamond Platnumz, alitease ama alionyesha kionjo kipya cha wimbo wake na ilienda viral sana, watu wengi waliijadili. Lakini kwa H.BABA yeye alichukulia tofauti na kwenda kusema ama kuwasema watu wengine ambao kisa tu wako against na Diamond Platnumz. Tunajua kwamba analazimisha, lakini pia anatengeneza njia ama akitengeneza njia ya yeye kuaminika zaidi na Diamond Platnumz. Sasa yeye anahisi njia pekee ambayo inaweza kumfanya awe karibu, aaminike ni kuwasema wengine vibaya, which is totally wrong and it's not right all the time. Lakini yeye anaitumia hiyo kama ndiyo njia yake sahihi na itakayomfanya again ama apate ile popularity, lakini pia engagement kwa watu na stuff kama hizo. Amekuwa akizungumza na kuwasema watu wengi sana ambao wanaonekana wako against na Diamond Platnumz, hasa Harmonize, na ndio maana akaweka video ya Diamond Platnumz akisema ukihitaji kushindana na Diamond Platnumz, kwanza kabisa anza na mimi. Diamond Platnumz ameshindikana kabisa. Watu wakadondosha comment zao. Sasa kuna huyo anasema kakopi staili ya Tembo kwenye kuimba. Mwingine anasema nipo katika nchi ambayo mwanaume anamsifia mwanaume mwenzie kama mumewe. Huyu mwingine akasema I say huu si moto kabisa, yaani huyu jamaa kaimba vizuri kabisa kama Breeze, lakini H.BABA unakotupeleka na wewe acha. Huyu mwingine akacheka akasema nahama nchi hii maana wanaume wanazidi kuisha kabisa. Huku mwingine akasema Baba Levo amesha cover, hupati nafasi sehemu yoyote, hebu tuliza akili wewe mwanaume. Unahisi unaweza ukamuondoa Baba Levo kwa Diamond Platnumz? Mwenzio amejitafuta kwa muda mrefu. Baba, endelea tu kuwa shabiki, sio lazima uwe chawa. Mwenzio hana muda na wewe, kazi kujipendekeza. Kuna mengine hapa comment ambazo siwezi kuzisoma kwa sababu zimejawa viji matusi vingi sana, na mimi sipendelei ama sipendezwi kabisa na comment za namna hiyo za kimatusi. Sasa leo tena ameweka post nyingine inayoonyesha wanafunzi wakiwa wanacheza vizuri kabisa, na akaandika akasema, kama wewe ni shabiki wa WCB sherehekea kabisa, huyu Diamond Platnumz kashindikana. Wale wote waliojaribu kushindana naye kwake imekuwa ni ngumu. Watu wakapita kama kawaida na comment za kucheka, wengine za kumkashifu na wengine akasema umekosa kazi ya kufanya. Sasa akaendelea kupromote pia kampuni ya Wasafi Bet ambayo ndio anafanya nayo kazi, na akiendelea kueleza wazi wazi. So hii si mara ya kwanza kwa H.BABA kuzungumza na kuwazungumzia watu ambao wanaenda against na Diamond Platnumz, kitu ambacho yeye anasema anaamini kwamba hakuna mtu yoyote anayeweza akashindana na Diamond Platnumz yeye akiwa hai ama yeye akiwepo, na anasema miongoni mwa vitu ambavyo atahakikisha wale wote ambao wana ugomvi na Diamond Platnumz basi watakuwa na ugomvi na yeye pia, kitu ambacho kiuhalisia wengi wanapingana naye na wanasema hakuna kitu ambacho unaweza ukazungumza hivyo ama ukajipa uhalisia ama ukajihakikishia kabisa kwamba wewe ndiye mtu ambaye una uwezo wa kumsimamia. Aliweka taarifa nyingine na iliyoambatanisha na video ya Baba Levo na akaandika hivi: Kiukweli wimbo wa Baba Levo na Diamond Platnumz ni mkali sana, ni ngoma moja la kibabe sana. Naombeni kesho mje hapa na ivujisha muisikie. Kwa nini zikae ndani na zivujisha? Akasema taarifa, wimbo wangu na Diamond Platnumz ushakamilika, nashughulikia visa, video tunaenda kufanya Marekani. Si mnajua tajiri hana mbambamba, hela zimejaa. Na magoma ni makali. Kwanza Simba akosei kwenye kushirikishwa na kuonya na ananyoosha vile vile. Na hiyo ndiyo maana na halisi ya kumshirikisha mwanamuziki mkubwa ili akunyooshe. Ila mimi naona vyote afanye, atoe ngoma yake na yetu na zetu zitoke vile vile. Ya Baba Levo itangulie, ni kali sana. Naomba Diamond Platnumz goma lako na Baba Levo litoke, mkichelewa nitalivujisha. Siogopi mtu, naivujisha na nakimbilia Mwanza, nazima simu huku watu wanakula burudani. Goma ninalo na ni kali sana. Narudia tena, narudi hapo hapo na nitalisikilizisha na nitalivujisha. Ni kali balaa. Ni haki ya Baba Levo kusema kwamba Diamond Platnumz hatakiwi kutoa ngoma nyingine kwa sababu goma ni kali. Mimi acha tu anicheleweshe, lakini ya kwangu navujisha. Anasema wangapi mnataka nivujishe ngoma ya Baba Levo na Diamond Platnumz? Comment zikifika 500 navujisha. Muda huo huo msema kweli nimekaa na hesabu comment. Matokeo yake pamoja na msema kweli mwenyewe kukaa kuhesabu comments alizozipata ni 25 pekee, na alizokuwa anakizihitaji ni comments 500, lakini alichokipata ni comment 25. Kwa mfano huyu anasema huyu jamaa dishi kweli limeyumba, muda mwingine halina chenga kabisa, linaongea ukweli, barikiwa Baba Levo, lakini huyu mwingine anatuharibia. Mwingine anasema yaani kama Baba Levo amegoma hata kuja kureply comment, du aisee, ni huzuni kweli, unapambana sana kujipendekeza ndugu yangu H.BABA, baki na wanaokuheshimu huko Mwanza, utamuweza kweli Konde? Mwingine anasema yote haya ni kuwakaraisha tu watu ambao wanamfuatilia Harmonize, lakini nakwambia kabisa da aisee, watu wana hasira vibaya mno. Lakini huyu mwingine anasema tulia kwanza, kila ndage atoe au vipi H.BABA? Maana ukisema utoe wakati Harmonize ametoa hutoambulia chochote. Mwingine anasema aisee, haya haya. Mwingine akasema kiuhalisia huwezi kufikia level zozote zile hata ujipendekeze vipi. Baba Levo mwenyewe hana muda na wewe kwa sasa, kazi ni kujipendekeza. So H.BABA amejikuta katika wakati huo mgumu, lakini yeye anaamini ni njia sahihi zaidi ambayo ameichagua, ni njia ambayo yeye anaamini itamfikisha anapohitaji, ni njia ambayo yeye anaamini ndiyo itakayomfanya awe karibu zaidi na Diamond Platnumz. Sidhani kama Chibu Dangote mwenyewe anapenda kusifiwa na kuambiwa mambo kama haya, lakini yawezekana wao ndo wameshajua engo ipi wakae, kwa sababu wanaishi na maisha mengine yanaendelea. Uona maoni gani ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana Hatua TV with you everywhere.